Biblia inasema kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, lakini ukimwacha Bwana muda wowote wanaojifanya marafiki zako watakugeuka. Tuna marafiki wengi sana duniani, lakini hawatutakii mema. Unacheka naye, anakupa na soda, kumbe amekuweka akiba. Muda wote atakugeuka, kumbe unatembea sio rafiki. Rafiki wa kweli ni Yesu, sio watu. Watu mnacheka nao, tena hatari hasa wanaokuletea na chakula wale, anakuambia leo kulapo chips, kumbe na mavivi yake ndio mlango wa kukuingilia usiku. Anakupa na wewe unajitafuna tafuna, unajifanya wa mjini, kumbe mwenzako ni wa mjini, anataka kupeleka mbali. Sile vyakula ovyo ovyo. Bwana asifiwe sana. Sile vyakula ovyo ovyo vya mtu anayejifanya nakupenda. Kwani asikupe hela ukanunua? Na kwa nini akupikie? Kwa nini asikupe vibichi? Ingawa baadaye unashangaa unateketea, spidi ya kusali imechoka, kwa sababu kumbe mule ameweka masumu yake ya kiroho. Unashangaa sasa, unaanza kuhesabu, sijui kama nitaenda kanisani. Umeshavamiwa. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Mstari 28, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. 29, Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Mimi na Baba tu mmoja. Hayo ni maelezo ya Yesu, anaongea juu ya kondoo. Kondoo wake yeye kama mchungaji anasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nao wanijua, mimi nawajua, na wao wananifuata. Hapa ni maelekezo ya rohoni ya ndani, sio ya mwilini. Mchungaji wa taifa la Israeli ni tofauti sana na wachungaji wa mifugo wa mataifa mengine. Taifa la Israeli, wale wenzetu walishalelewa hivyo na Mungu. Anapokuwa amefuga kondoo au ng'ombe au nini, anawapa majina kila mmoja, na yeye anapotaka kwenda kuwachunga anawafungulia kwenye zizi, anatangulia mbele, wanamfuata, wanamfuata. Yaani wenzetu walishakuwa hivyo. Israeli ni taifa moja la ajabu sana, ni taifa moja la watu wenye akili sana, ni taifa moja la watu wenye ufahamu. Kigundua kuna taifa lolote linatamba kwenye jambo lolote, ujue kuna Waisraeli kule. Unanisikia? Israeli wana akili. Israeli wanaishi kwenye nchi ambayo ni ya mawe mawe, lakini ndiyo ya kwanza kuzalisha matunda. Israeli wana ng'ombe ambao wanatoa maziwa kuliko ng'ombe yoyote katika dunia. Wana ng'ombe wanafuga kule. Wale watu ni wataalamu, walishabarikiwa na Mungu tangu mwanzo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana wanavifanya. Wanasema ukienda kwenye mahoteli yao matunda yanakuwa mengi, unashangaa nchi yao ni kame, wanatoa wapi? Wanazalisha mule mule. Mungu amewapa akili za kutengeneza mambo, vitu vinatoka vingi. Bwana asifiwe sana. Sasa wenzetu wanapochunga haumweki ng'ombe mbele au kondoo alafu unawapiga nyuma. Hamna, yeye tayari walishakuwa na ujuzi wa mifugo yao na mifugo yao wanaifundisha. Anapotoka anaenda kuwalisha mahali, anatembea yuko mbele, yenyewe inamfuata. Muda fulani akimwona mmoja mzembe anamwita na jina, wewe Solo, tembea, anasikia, anaongeza speed. Ndio Yesu sasa anazungumza kiroho. Kuna kusikia kwa ndani. Ninapohubiri mambo haya, mtu yeyote mwenye kumpenda Mungu anajikagua, anajua ujumbe huu unanikosoa eneo hili, ninatakiwa kumfuata Bwana. Umezungumza juu ya roho hii na mimi ninayo nahitaji nimpelekee Bwana. Yesu anasema kondoo wanaosikia sauti yangu na kunifuata hakuna mtu yoyote atakayewapokonya. Anasema Baba aliyenipa hao watu wanaonisikia mimi na kunifuata ana nguvu sana, hakuna mtu wa kumpokonya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unamsikia Bwana? Unamsikia Bwana? Na kuuliza, unamsikia Bwana? Kama unamsikia Bwana, basi uwe tayari kufanya yale unayoambiwa ufanye, na mambo yote yanayokuja hapa kanisani tunayoyafanya, ujue ni Mungu anakuangalia na anakuangalia uyafanye. Hapa hatujaja kama kilabuni ambapo kila mtu anaamua kufanya mambo yake, mwingine ugoro, mwingine sigara, mwingine mishikaki, mwingine. Hapa tunakuja kama timu moja tunaotaka tufanye kwa pamoja. Bwana asifiwe sana. Tunakuja watu tulio tofauti tofauti, lakini tunajiunga na nia ya Mungu. Biblia inasema iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwamo ndani ya Kristo, ambaye hapo mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, lakini alipovaa mwili wa kibinadamu akaamua kuishi kwa nia ya kimungu na kutenda mambo mema kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Sio unakuja hapa umeletwa na jambo lingine. Kuna watu wanakuja hapa anasema naweza nikapata mchumba. Hapa sio pa kupata wachumba, utawapata kwanza ni Bwana, hayo mengine ni makando kando. Bwana asifiwe sana. Sio nakuja hapa Unasema inawezekana wakanisaidia nikawa na chakula. Hapa sio mahali pa kusaidia watu vyakula. Hapa tumekuja kumwabudu namba moja, mengine ni ziada. Kwa usije ukamlaumu mtu kwamba ananitazama tu hata anisaidii. Mtazame Bwana. Bwana ndiye anayesaidia. Sisi wote tuliokoka tukiwa wanyonge, lakini Bwana ametusaidia. Tuliokoka hatuna vitu vyovyote, lakini Bwana anatufanya tujulikane. Bwana asifiwe sana. Hapa sio mahali pa kuja kutegesha watu. Hapa ni mahali tumekuja tulitie jina la Bwana. Tumuone Bwana akitusaidia. Tumuone Bwana akituponya. Tumuone Bwana akituinua. Kama biashara zetu zilikufa, ni mahali pa kumwita Bwana ili ziwe hai, zifufuke. Bwana asifiwe sana. Tena Bwana asifiwe. Kwa hiyo Waebrania wanaonywa na mwandishi kwamba hamwezi kupona kama mumeokoka halafu hamujali mambo ya wokovu, hamujali maombi, hamujali kusoma neno, wala hamjali mafundisho, hamwezi kupona. Kuokoka sio kwamba ndio umemaliza, ni hatua ya wewe kuingia kuwa mtumishi wa Bwana. Na ndio maana Yesu anasema kondoo wangu waisikia sauti yangu. Sio kwamba ulipookoka ndipo sauti ya Yesu iliisha, hapo ndio inatakiwa iendelee zaidi. Tena Bwana asifiwe. Na kama ulikuwa mgonjwa, unashangaa kama unamstii Bwana, ugonjwa unaondoka wenyewe. Kama kuna kirusi kilikuuma mahali, kitabomoka chenyewe, kitakutana na nguvu ya Bwana. Kama ulikuwa na usingizi wa kuteseka, kuna watu walifanya nyumba yako kuwa ndio mahali pa kukutania, hicho kituo kitahama, kituo hicho kinaondoka. Bwana asifiwe sana. Utaifurahia nyumba yako. Kuna watu wanasema, mchungaji, yani pale nilikosea kujenga ile mtani wa wachawi sana. Kila mahali kuna wachawi. Na nikwambie watu weupe duniani ni wachache kuliko wachawi. Hiyo nikueleze. Wachawi ni wengi sana. Ndio maana watu wanasikia wengine hata injili ya kukolea hawaelewi kwa sababu walishalemaa. Lakini kuna watu wenye kumpenda Mungu. Alikuwepo Simoni mchawi ambaye alikuwa anafanya miujiza, aliamua kusalimisha mandunguli yake. Aliamua kusema jamani, maana aliona alikuwa anafanya miujiza, injili iliyohubiriwa na Filipo maeneo yale, alikuwa tayari kujisalimisha na kumwambia, ndugu, mimi ni mchawi, mji huu wote wananifahamu, nilikuwa nafanya vituko vingi, lakini kuanzia leo mimi najiunga kwa Bwana. Sasa unakuta twingine tuchawi tudogo tu tunakataa, tudogo tu kanaongoza kwenye nyumba 10, kwa sababu anaongoza maeneo makubwa, na yeye anajifanya mwaminifu kwenye uchawi. Anasema siwezi kumsaliti bibi aliyenipa uchawi. Kule kuzimu bibi yako kama alikufa, anafikiria akusaidieje ili uache hiyo usiende, maana anateseka. Hujasoma habari za tajiri Lazaro, jamaa aliyekuwa anatesa kwa bia, nyama choma, vinywaji vyote na starehe zote, alivyoingia mahali pale anawaza nyumbani, anasema mtume nyumbani, nina ndugu watano, mpaka aliwahesabu na kuwahesabu, akawasaidie wasije huku, maana ninateseka huku. Maisha ya muda mfupi ambayo unayapigania, usipokuwa na Bwana utateseka milele. Fanya shughuli zako zilizo halali, jiunge na Bwana, jiunge na Bwana. Tuko pamoja? Fanya shughuli zako zilizo halali, Bwana usimwache. Bwana ni namba moja. Yesu ni namba moja. Namba moja ndiyo namba ya msingi, hakuna namba kubwa kuliko moja. Anasema anajua hesabu huyu, najua yeye, kwa sababu hakuna 9 bila moja, hakuna 8 bila moja. Huwezi kuwa na nyumba juu isiyo na msingi ukasema nina nyumba iliyo bora sana ila haina msingi. Hiyo nyumba ya wapi? Nyumba ni msingi. Moja ndiyo kianzo cha kufanya jambo lolote. Moja. Sasa Mungu anajichukulia yeye ni moja, mambo yote unayoyafanya wewe ni sifuri. Elimu yako ni sifuri kwa sababu haitakupeleka mbinguni. Kazi unayofanya hata kama uko benki ni sifuri kwa sababu utakufa, utawaachia wengine. Kila jambo ambalo unaliona bora kama ni ndoa ni sifuri kwa sababu mtaachana tu siku moja. Mmoja atamtumbukiza mwenzake, anamtazama ndio anaenda kaburini. Ni sifuri vyote. Sasa ukianza na Yesu akiwa moja, basi masifuri yanaleta faida mbele. Ukianza na moja ukaweka sifuri la bustani yako inakuwa 10. Ukaongeza na sifuri ya kuku uliowafuga ni 100. Na biashara yako ukaongeza tena sifuri ni 1000. Kwa utakuwa na thamani kubwa kwa sababu moja ameanza. Mfanye Yesu awe namba moja. Mfanye Yesu awe namba moja. Sasa ninataka kukujulisha ujumbe huu ambao mwandishi wake